Kwake birthday boy wetu, mzaliwa wetu wa leo Selemani Jafo anapanda mti katika kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Kumbuka huyu ni mzaliwa wa mwaka 1973 tarehe 26 ya mwezi wa 5. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, lakini leo tunavyosherekea siku yake ya kuzaliwa ni Jumapili ya tarehe 26, na tukiwa hapa mahususi Tabata JICA kusherekea siku yake ya kuzaliwa, anapanda mti akitekeleza kwa vitendo wizara anayosimamia. Tunafahamu miti ni sehemu ya mazingira, ikiwa inatupatia hewa ya oxygen, lakini ikiwa ni sehemu ya kulinda mazingira na kuhakikisha kwamba hali ya hewa inakuwa safi, tunapata kivuli, tunapata mbao, tunapata mambo mengi sana kutoka katika mti. Mti huo anaumwagilia maji safi kabisa. Mti huu unaenda kuweka historia, ni kuwa mti muhimu katika eneo hili la eneo la shule ya Tabata JICA. Kumbuka huyu ni mbunge wa jimbo la Kisarawe toka mwaka 2010 na amehudumu katika wizara mbalimbali. Utakumbuka 2017 katika awamu ya 5 alikuwa ni waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, lakini kwa sasa toka 2021 hadi sasa anahudumu katika wizara ya nchi, mazingira na muungano, ofisi ya makamu wa rais. Tayari tunaweza tukasema baby boy,
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku hii ya leo. Yes. Yeah.
hongera sana kwa kutimiza miaka 51 leo.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nakumbuka nilizaliwa katika hospitali ya Ocean Road. Wakati ule mzee wangu mzee Saidi Ali Jafo na mamangu Mama Hadija Mwalimu Madega wakaweza kupata mtoto wao ambao nilizaliwa na kilo karibuni 5 na gramu 500. Ni mtoto ambao nimezaliwa nikiwa na kilo nyingi zaidi. Kwa hiyo napenda kushukuru sana kwa malezi yao. Lakini leo nimefurahi sana na hasa katika siku hii ambapo nikiwa waziri mwenye dhamana na upande wa mazingira, ambalo jambo hili tokea tulipoanza tukasema ni vizuri kwamba tuwe na utaratibu wa kuweza siku ya kuzaliwa na kupanda miti. Na mimi nikiwa waziri wa mazingira kupanda jambo hili nimefarijika sana. Na hasa niwashukuru wenzetu wa Azam TV kwa kuratibu jambo hili ambao najua wanafanya jambo kubwa sana la kuhamasisha upande wa mazingira, mmekuwa machampioni wakubwa. Lakini washukuru sana wenzetu wa Birthday Tree, taasisi hii wanafanya kazi kubwa sana. Mara baada wakati ule niliposema kwamba ikiwezekana watu waanze utaratibu wa kuzaliwa na kupanda miti, wao wakaamua kutengeneza organization maalum na wanatengeneza kitali chao kiko pale Morogoro. Kazi yao ni kwamba kuweza kufacilitate shughuli hizi za birthday. Lakini jambo kubwa tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Unakumbuka kwamba tarehe 27 ya kila mwezi huwa tunafanya jambo hili kubwa la kumbuka kuzaliwa kwake. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linapeleka message kubwa kwa Watanzania kwamba karibuni sasa tuko karibuni milioni 62. Kama Watanzania milioni 62, kwamba kila mtu siku yake ya kuzaliwa akipanda mti, manake hapo tutakuwa tumeshapata asilimia kubwa sana ya miti yetu, hata kama asilimia 75, ambayo sasa hivi nakwambia kwamba swala la miti ambayo sasa hivi ikipandwa inaweza kustawi karibu ni asilimia 79.3. Ina maana kwamba tukifanya hivyo, manake tutakuwa tunaendelea kuwa na miti mingi ukijumlisha na zile kampeni zingine za soma na mti, operations za kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka, ambao unaona jambo kubwa sana. Lakini hapa leo hii nimepata faraja kubwa sana kwa wanafunzi hawa wa Tabata kwa kunisindikiza katika hii birthday yangu, ambayo hii inapeleka message kubwa sana kwa watoto wetu, ambao sasa watoto wetu sasa siku ya kuzaliwa kwao, badala ya singine kuwapeleka bichi, kuwapeleka katika nyumba za starehe, tuhakikishe tunatengeneza utamaduni kwa watoto jinsi gani wawe na utaratibu wa kupanda miti. Tutafanya ajenda ya watoto wetu wajue ajenda ya mazingira. Kwa hiyo binafsi naomba niwashukuru wadau wote, hasa Azam, mmeamua jambo hili, mmenialika hapa, nimefarijika sana. Niwashukuru Birthday Tree, niwashukuru Tabata na hasa mkuu wa shule wa Tabata Shule Primary School na walimu wote na wanafunzi wote. Kwa kweli binafsi nimefarijika sana sana.
Na kama unavyofahamu, kukutana na waziri ukaonana naye ukakata naye keki si jambo dogo. Pengine hao watoto ndio hivyo, inakuwa sehemu ya historia ya maisha yao. Wakija kuwa viongozi, hamasa watakuwa pengine wameipata leo. Siku mtu anafanya interview, jamani, awaulize ulikuwaje ukawa kiongozi, anaweza kukwambia siku hiyo Dr. Jafo alikuja shuleni tukaona akapanda mti. Kwa hiyo alifungua milango katika hisia yangu na mimi nikaanza kuwa kiongozi. Asante sana ndugu Jafo, na utupe pia neno lingine hapo.
Kwanza nishukuru sana leo hapa tuko na watoto wetu, na niwaombe viongozi na Tanzania tuige utaratibu huu wa siku ya kuzaliwa kupanda miti. Nadhani itakuwa ni jambo jema zaidi. Na leo hii kwa sababu tukiwa na watoto wetu, naomba nimlishe mtoto wa kwanza. Ehe, pigeni makofi tafadhali.
Hiyo ni bahati iliyoje kwa mtoto huyu kulishwa keki akiwa wa kwanza.
Mwingine mtoto mwingine.